Nitaijenga mimi mwenyewe. Basi ni mwendelezo wa neno la shukrani ambalo mwanzo pia nilisema. Ninawashukuru kwa kutenga kwanza muda wenu kuweza kushiriki pamoja nami katika adhimisho hili la misa takatifu kumshukuru Mungu, na pia kwa mapokezi yenu toka mwanzo, kama nilivyosema, baba alivyomtuma dereva na kutoka mlivyonipokea kule njiani mpaka kufika hapa, lakini pia kwa sadaka yenu ya muda, kwamba toka asubuhi mlikuwa mkitusubiri, basi tulipata changamoto kidogo, ndio maana tulichelewa kufika. Tunaomba mtusamehe, ila ilikuwa nje ya uwezo wetu. Kuna watu ambao walituchelewesha, kuna mizigo ambayo tulikuwa tunakuja nayo. Basi neno langu kwenu wana Ihimbo, kama moto wa kwangu upande ulivyo, unasema: Bwana wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Injili ya Yohane sura 21 aya ya 17. Ni swali ambalo Kristo alimuuliza Petro kwamba je, Simoni Petro, wewe wanipenda kuliko hawa? Nami nikazama katika tafakari hiyo kujiuliza, je, Robert, unanipenda kuliko hawa? Maswali mawili ambayo yalikuja kwangu Petro anapoulizwa swali hili kwamba je, yeye anampenda kuliko hawa? Kwamba moja, je, Petro anampenda Yesu kuliko wale wanafunzi wengine? Na ndio najiuliza mimi, je, ninampenda huyu Kristo kuliko hii jumuiya ya Ihimbo ambayo ninakabidhiwa? Lakini pia, je, wanipenda kuliko hawa? Yaani kwamba anawapenda hawa, ninawapenda ninyi zaidi kuliko Kristo mwenyewe. Na ili kuweza kutafakari hilo, ndipo ambapo nikaingia ndani na kuweka msingi ambao daima umeniongoza hata kufika sasa. Daima mimi nimekuwa nikiongozwa na vitu vinne: ukweli, haki, amani, vikitawaliwa na mapendo. Kwamba popote ninapoishi na popote ambapo ninatumwa, panapohitaji ukweli nitawaeleza ukweli, ila nitawaeleza ukweli huo kwa mapendo, si katika unafiki wala si katika ukatili, yaani sio katika kuwaumiza wala si katika kuwadekeza. Haki, kuwapa kile kinachostahili, si kwa sababu ya urafiki ambao unakuwepo, si kwa sababu ya chuki nisikutendee haki, wala si kwa sababu ya undugu, bali ni kwa sababu unastahili kupewa haki, nitakupa haki. Amani, kuhakikisha popote ninapoishi amani inakuwepo kwa wale walio juu yangu na kwa wale walio chini yangu. Nisiwe sababu ya mvurugano, sababu ya kutoelewana, bali niwe chachu na dawa ya maelewano na umoja. Na ili hayo yote yaweze kufanyika, tunahitaji upendo, kwa kuwa bila huo uvumilivu hautakuwamo ndani yetu, kusameheana hakutakuwamo ndani yetu na kuchukuliana. Kwa hivyo ni katika mambo hayo manne daima ninapenda kuyaishi na ninaomba nanyi pia muweze kuyaishi. Tuenende kadiri inavyotakiwa na si kadiri tunavyotaka. Kwamba wote mwelekeo wetu uwe ni kumfuata Kristo, kusaidiana ili sote tuweze kufika mbinguni, tukitambua kwamba maisha yetu ni mafupi.